Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka tumeanza somo jipya linaloitwa huduma ya upatanisho. Kama ukupata fursa ya kusikiliza sehemu ya kwanza ambayo tulifanya hapo jana, na kushauri ufanye hivyo. Tulizungumza mambo mengi makubwa na ya muhimu, na leo tutaendelea kusonga mbele na kuzungumza na kuangalia na kuchambua ili tuweze kufanya maamuzi sahihi na ili kuweze kujua namna ya kuenenda katika wajibu wetu kama Wakristo. Lakini kabla ya kufanya hilo basi ningependa tu nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze ku like pamoja na kushare, lakini pia usahau kubonyeza kengele. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunakushauri uweze kwenda katika podcast zetu. Tuko katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Na ukifika pale usiache kusubscribe, na utakaposikiliza mafundisho yoyote basi tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge, nawe ukaunganishwa katika grupu hilo. Tuma ujumbe katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote pia umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa kufanya hivyo umethibitisha wewe ni mwanafunzi wa Kristo wa kweli. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Hivyo kwa utii wako na kwenda kuwashirikisha watu, basi unatekeleza vilivyo agizo la Kristo, na kwa maana hiyo ndio maana furaha ya Kristo inakuwa timilifu na kufurika katika maisha yako. Nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi. Maombi yako yanasaidia. Usiruhusu ibilisi akudanganya. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa kujituma kwako. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kushiriki katika kuhakikisha kwamba Injili kweli ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli inaenea kupitia redio. Kumbuka kuna watu ambao hawana njia nyingine ambayo wangeweza kufikiwa na Injili isipokuwa kwa njia ya redio, ama kwa sababu wako maeneo ya pembezoni sana, ama wako katika maeneo ya mijini, lakini aidha hawataki kwenda kwenye makanisa, ama wanaona aibu, ama kuna kitu kiliwakera, ama wengine ni kwa sababu tu labda wanaona kwamba wamefanya dhambi mno hawastahili kusimama mbele za Mungu, kwa hiyo wameamua kujificha manyumbani. Wengine labda magonjwa yamewatesa sana, kwa hiyo wanaona kwamba kanisani hakuna msaada ama uchumi umewatesa, kwa hiyo wameamua kukaa manyumbani. Kwa hiyo tunapopeleka Injili kwa njia ya redio tunawafikia na hao walengwa. Ili nini? Ili siku ile ya mwisho wakati wa hukumu asiwepo mtu yeyote ambaye atakuwa na excuse, ambaye atakuwa na sababu na kusema kwamba sikusikia Injili, sikufikiwa na Injili. Kwa hiyo nakupa hongera sana rafiki kwa utii wako, kwa kumheshimu Mungu na mapato yako, kwa kutembea katika roho ya ukarimu na kusababisha pendo la Kristo na uweza wa Mungu uweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo nakupa hongera sana rafiki, nasema asante sana. Neema ya Yesu Kristo pamoja na amani yake pamoja na baraka yake viendelee kuzidishwa katika maisha yako. Amen.
Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu linalosema huduma ya upatanisho. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Waefeso 4 mstari ule wa 11 hadi wa 14. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi wa 14. Nitasoma chap chap, tutajikumbusha mambo machache afu tutapiga hatua. Anasema naye, yani Yesu, alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kuwa na ufahamu kama wa mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo na elimu wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa kama ulisikiliza kipindi cha jana, nilizungumza mambo kadhaa, nataka niarejee chap chap alafu tuendelee kupiga hatua. Tulisema hivi, sababu ya Yesu Kristo ama sababu ya Kristo kutoa mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji ambao ni walimu kama zawadi katika mwili wa Kristo, katika kanisa, ni ili hawa waheshimiwa waweze kuwakamilisha watakatifu, wawajengee watakatifu uwezo, ili watakatifu waweze kufanya nini? Huduma, na kwa maana hiyo kuweza kushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo. Na nikakwambia kwamba mtakatifu ni mtu aliyetengwa, aliyeitwa ili awe mtu wa Mungu. Na jana tukaangalia kwamba basi hizi ofisi nne, kwa maana ya mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji ambao ni walimu, kwamba walioko katika hizi ofisi mwisho wa siku watakaposimama kwenye kiti cha Kristo, kiti cha enzi cha Kristo, swali ambalo watakaulizwa ni hili: ulifanya wangapi wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Kwamba ulijengea wangapi uwezo ili waweze kwenda kufanya kazi ya huduma na kwa maana hiyo kuujenga mwili wa Kristo. Hivyo ndio watakavyopimwa. Hawatapimwa kwa umati wa watu. Kuna watumishi wengi sana sasa hivi sehemu mbalimbali duniani wana maelfu ya watu, lakini mwisho wa siku itakuwa ni aibu. Mwisho wa siku hicho walichokifanya hakitakuwa na uzito wote. Nakumbuka story moja kwa wale ambao wanajua wanafuatilia watumishi wa kimataifa, watumishi wa nje. Sasa nimeisikia siku nyingi kidogo, kwa hiyo kuikumbuka haswa haswa kwa usahihi sio rahisi, lakini nitakuelezea kidogo kwa ufupi ili uweze kupata picha, uweze kupata idea. Kuna mtumishi anaitwa Benny Hinn, kwa wale ambao wanamfahamu Benny Hinn. Benny Hinn anatembea na uwepo wa Roho Mtakatifu wa hali ya juu sana. Nguvu za Mungu ambazo zinatenda kazi katika maisha ya Benny Hinn ni za hali ya juu. Na kwa kweli kama kuna mtu alienda akafika viwango katika kutembea na kudhihirisha nguvu na uwezo wa Mungu ni Benny Hinn. Kama kuna mtu ambaye aliweza kutembea na uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kweli wa kutisha na wa kushangaza ni Benny Hinn. Na nakumbuka miaka michache, aidha imepita labda miaka minne, mitatu minne sasa, alipata matatizo ya moyo. Na akiwa katika matatizo ya moyo akatoka katika mwili akaenda mbinguni. Yeye mwenyewe ndo anaeleza. Anasema alivyoenda mbinguni, alivyofika alikuta kuna ukumbi mkubwa sana. Kwa hiyo kwenye ule ukumbi wakati anaingia kulikuwa kuna malaika anapiga piano. Anapiga piano muziki. Na Benny Hinn anasema nilivyomwangalia yule malaika, malaika akatabasamu kuonyesha kabisa kwamba malaika ananijua, ananifahamu. Kwa hiyo anasema nikajisikia furaha sana, lakini nilipogeuka nikamwangalia nikamwona Bwana Yesu naye alikuwepo. Anasema jicho ambalo Bwana Yesu alinikata nalo, jicho ambalo Bwana Yesu aliniangalia nalo, anasema nikajua nimeingia matatani. Sasa kumbuka Benny Hinn hapo maelfu ya watu wameokoka katika mikutano yake. Maelfu kwa maelfu ya watu wamepona kupitia katika mikutano yake. Maelfu ya watu wamefunguliwa kutoka katika vifungo vya ibilisi. Maelfu ya watu maisha yao yamebadilika kwa sababu ya mikutano ya Benny Hinn. Yaani kazi aliyoifanya ni kubwa mno. Na mikutano yake ni maelfu ya watu wanahudhuria. Anasema jicho ambalo Bwana Yesu alinikata nalo nikajua niko matatani. Alafu Bwana Yesu akaambia nakupa nafasi ya mwisho, rudi karekebishe. Maana yake nini? Maana yake pamoja na yeye kufanya yote hayo, Bwana Yesu alikuwa hajafurahia. Sio kwamba hajafurahia zile kazi. Kuna namna ambavyo Benny Hinn alikuwa akienenda haijamridhisha. Baada ya Benny Hinn kuzinduka na kupona, siku hizi hata ukiwa na kanisa mna watu 10 ukimuita anakuja. Zamani alikuwa hata mwe na maelfu ya watu wangapi, anasema bila kuweka kiasi fulani cha fedha siji. Kama mmemuita Tanzania atasema anahitaji kiasi cha fedha labda dola 500,000 iwepo, lakini lazima muhakikishe kwamba idadi ya watu watakaohudhuria wao maelfu ya watu kadhaa, yote ile ameondoa.
Siku hizi hata mkiwa watu 10 watano mkisema Beni tunakuhitaji huko anakuja. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba alipofika mbele ya Kristo kazi yake ikapimwa, ilionekana haitoshi. Kwa hiyo nakwambia njia mojawapo ambayo mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu atakavyopimwa mbele ya Mungu ama mbele ya kiti cha enzi cha Kristo, wengine inawezekana hawajui, sisi hatuendi kwenye kiti cha enzi cha hukumu. Sisi tunaenda kwenye kiti cha enzi cha Kristo kupimwa kazi zetu. Na anasema tutakapopimwa sasa, kumbuka katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 anasema kazi yako ikiteketea umepata hasara. Roho yako itapona lakini umekula hasara. Ikisurvive then unapata thawabu yako, unapata taji lako. Kwa hiyo utapimwa. Na swali mojawapo ambalo tutaulizwa watumishi ni kwamba watu wangapi uliwajengea uwezo, watu wangapi uliwasababisha wakakua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hutaulizwa watu wangapi walimfanania Musa. Hutaulizwa ulisaidia watu wangapi kuvunja madhabahu. Hutaulizwa hivyo. Wala hutaulizwa ulisaidia watu wangapi kuomba rehema. Wala hutaulizwa ulisaidia watu wangapi kufanya toba ya kiti ama toba ya mlango. No way. Wala toba ya mzaliwa wa kwanza. Utakachoulizwa ni kitu hichi: ulisababisha watu wangapi, watakatifu wangapi wakakua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ulichangia kwa kiasi gani kusababisha Mkristo aweze kufikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Kumbuka nilikuonyesha kwenye Wakolosai mlango wa kwanza mstari ule wa 27 hadi wa 28 jinsi ambavyo Paulo anasema, hasa ule mstari wa 28, Paulo anasema kwamba kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba na ngoja tukasome, maana tukiongea tu hivi haitoshi. Sinarudia haya mambo kwa sababu ni ya muhimu. Twende kwenye Wakolosai 1:28. Wakolosai 1:28. Wakolosai 1:28, angalia Paulo anavyosema. Sasa kwenye Biblia ya kawaida anasema, SUV anasema ambaye sisi, yani wanazungumzia habari za Kristo, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Mtimilifu katika Kristo. Hiyo ni SUV ndivyo anavyosema. Biblia neno anasema yeye, yani Kristo, ndiye tunayemtangaza, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja akiwa amekamilika katika Kristo. Biblia habari njema anasema hivi, kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa, akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Kwa hiyo anasema lengo ni kumhakikisha kwamba tunaleta kila mtu akiwa amekomaa, akiwa amekuwa mtu mzima. Kwa lugha ya Kiingereza nikisoma anasema mature, anasema ngoja nisome Good News Catholic Edition. Anasema, so we preach Christ to everyone with all possible wisdom. We warn and teach them in order to bring each one into God's presence as a mature individual in union with Christ. As a mature. Kwa hiyo tunatakiwa kama watumishi tuhakikishe kila mtu tunamleta katika uwepo wa Mungu akiwa amekomaa, amekuwa mtu mzima. Kwa hivyo ndivyo ambavyo wachungaji ama mitume, manabii, wainjilisti watakavyopimwa. Sasa nikakwambia kwamba shida tulionayo sasa hivi, tuna watumishi wengi haswa katika makanisa yanaitwa makanisa ya kiroho ama huduma za kiroho, kwamba wachungaji na mitume na manabii na wainjilisti kazi yao kubwa wanaofanya ni kuhakikisha kwamba watu wanawazunguka na watu wamekuwa tegemezi kwao. In fact utakuta leo hii kuna mtu amekaa kanisani miaka 20, 30, Mkristo, na bado akipata tatizo bado lazima akimbilie kwa mchungaji kuombewa, naye anapanga foleni. Nikakwambia kuna huduma nyingine unakuta ukifika kuna mabenchi yamewekwa, viti vimewekwa, watu wana foleni ya kwenda kumuona mtumishi. Na of course kwenda kumuona mtumishi umuoni bure, lazima utoe kitu kidogo, either unalipa 5,000 ama 10,000. Wengine wanauza mafuta shilingi 350,000, sijui shilingi 500,000, wanauza na chumvi. Imekuwa ni biashara leo hii. Kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwa hivyo kwa sababu hawa Wakristo hawajajengewa uwezo, hawajafundishwa ili waweze kukamilika na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa najua ninavyosema hivi kuna watumishi wanaofanya haya mambo wanamchukia Huruma Gadi kupita maelezo. Na by the way, I don't care kwa sababu sio wewe uliniita kazini. Na wala sizungumzi maneno yangu mwenyewe, mimi nazungumza kwa kusoma kile ambacho kimeandikwa katika Biblia. Hatukuitwa kwa Yesu Kristo tufanye biashara. Anasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa hawa wanafanya hivyo, mitume, wachungaji, manabii wanafanya kwa sababu watakatifu wenyewe ndio wanaoendekeza. Kwa hiyo nikakuuliza swali lingine, wewe mtakatifu, nikasema je, kanisa ambalo upo, huduma ambayo upo, je, wanakufundisha na kukujengea uwezo ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo?
Je, wanakujengea uwezo ili uweze kufanya kazi ya huduma, ili uweze kushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo? Kama unasema hawafanyi hivyo, swali langu ni hili: wewe unafanya nini hapo? Unafanya nini hapo? Kwa sababu mwisho wa siku na wewe utasimama kwenye kiti cha enzi cha Kristo na utaulizwa. Utaulizwa kwamba ulishiriki kwa kiasi gani katika huduma, katika kuhakikisha kwamba unaujenga mwili wa Kristo. Utaulizwa. Utasema sikufundisha, sikujengea uwezo. Atakuuliza kwa nini hukuja kwangu, hukuja kuniuliza wapi ni sehemu sahihi ili nikupeleke sehemu ambayo ni sahihi. Atakuuliza. Tuna watu ambao nimeshakutana nao wanasema kwamba nilikuwa nasema kwamba nimejiuliza maswali hivi Ukristo ndio kitu hichi hichi, nikaingia kwenye maombi, Mungu akanielekeza sehemu sahihi ya kwenda kuabudu, sehemu sahihi ya kwenda kusikiliza mafundisho. Kwa hiyo nakuuliza wewe unafanya nini? Kwa nini urudi kwa Kristo kwenda kumuuliza? Kwa nini uendi kwa Kristo na kumwambia Bwana Yesu, nimekaa katika kanisa hili, katika huduma hii, sijajengewa uwezo wa kufanya kazi ya huduma, sijajengea uwezo wa kushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo, na kwa maana naomba unielekeze sehemu sahihi ili akuelekeze. Kwa nini hujaenda kwake? Hiyo ni kwa upande mmoja. Lakini kwa upande mwingine nikakuuliza pia, wewe ambaye uko katika huduma na kanisa ambalo linakufundisha, linakujengea uwezo wa kuweza kufanya kazi ya huduma, linakujengea uwezo wa wewe kuweza kushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo, je, umechukua hatua sasa na kwenda kufanya kazi ya huduma? Je, umechukua hatua na kushiriki katika kuujenga mwili wa Kristo? Na kama hujafanya hivyo, nikuulize, wewe unafanya nini kwenye hilo kanisa? Hustahili kuwepo hapo. Wewe ni msumbufu, wewe ni mzururaji. In fact, wewe ni tatizo kwenye hilo kanisa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeitwa uwe chumvi. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo Bwana Yesu anasema. Maana yake naweza sema mwalimu leo unatugonga sana. No, no, no. Tunapiga story tu. Twende kwenye Mathayo 5. Mathayo 5 mstari wa 13. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Anawaambia mitume ambao ni watakatifu kama sisi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Kwa hiyo anasema wewe ambaye umekwenda kwenye kanisa, kwenye huduma fulani, ulitakiwa ushiriki katika kujenga mwili wa Kristo. Ulitakiwa ushiriki katika huduma. Sasa kwa bahati mbaya kanisa halijafundishwa vizuri. Makanisa mengi ama kwenye akili za Wakristo wengi wanadhania wanakwenda kwenye huduma fulani ili kupata mafundisho. Ukiwaza kwamba unakwenda pale ili uweze kuhudumiwa, wewe bado unafikiri kidunia, hufikiri sawasawa na ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu tumeitwa kutumikia, tumeitwa kuwa baraka. Kwa hiyo ninapokwenda kwenye huduma fulani, maana yake ninakwenda kwa lengo la kutumikia. Nakumbuka mwaka 2008 wakati Mungu amenitoa baa, nikaenda kwenye kanisa la huyo mtumishi ambaye nilikwambia alinichaji shilingi 10,000 kumshika mkono. Na nakumbuka wakati nimekwenda kwenye lile kanisa, lengo langu na kusudi langu ilikuwa niende nikatumikie pale. Sio kwamba nimekwenda ili ni kufundishwa, ilikuwa ni secondary, ni jambo la pili, lakini jambo la msingi kabisa lilikuwa ni kwamba niende pale niweze kushiriki katika kazi ya Mungu. Na nakumbuka akatoa nafasi akasema kwamba anataka kukutana na watu ambao wako tayari kuwa mashemasi, watu ambao wako tayari kufyagia nje, kusafisha vyoo na nini. Nakumbuka nilikwenda kwa kusudi la kutaka kwenda nipangiwe kazi ya kusafisha choo. Kwenda kutumika, kwenda kutumikia. Sikwenda pale ili niende nikapewe cheo. Sikwenda pale ili nikawekwa sasa nikawe cheo. No, no, nilikwenda pale nikiwa na lengo nataka kutumika. Na nilikuwa niko tayari kupangiwa kwenye kazi ya kuanza kusafisha choo. Sasa kama baadaye Bwana angeamua kunipeleka kwenye nafasi nyingine ni juu yake, lakini mimi nilikuwa niko tayari kutumikia. Wakristo wengi leo wanakwenda kwenye huduma, wanakwenda kwenye makanisa, hawaendi kwa lengo la kutumikia. Wakifika pale kila mtu anataka apewe madhabahu ahubiri. Haiendi hivyo. Unatakiwa uende kutumikia. Sasa nikuulize, wewe kwenye kanisa uliloko, kwenye huduma ulioko, ambao umefundishwa na unajua, umeenda hapo kwanza, umeenda kufanya nini? Ndio maana leo hii tabasamu, tunaongea tu kiupendo. Unajua lazima niongee kwa uhuru kwa sababu kwa wale wapya ambao hamnijui Huruma Gadi mezea, lakini kwa wale ambao mnajua, acha niseme ukweli. Wengi wamekuja kwamba kwenye wasema mafundisho ya neema na kweli, mafundisho ya Kristo, tunasikiliza mafundisho ya Kristo, wako kwenye WhatsApp wamejiunga, wengine wameenda kwenye YouTube, wengine wanasikiliza kwenye redio kila siku hawakosi. Vyema kabisa. Lakini ngoja nikuulize swali moja.
Unashiriki vipi katika kuujenga mwili wa Kristo? Unashiriki vipi katika kufanya huduma baada ya kujifunza na kufikiri kwako kukabadilika? Ama ndo umekaa tu kama bepari, ama lugha tulikuwa tunafundisha kwenye siasa, kama umekaa kama bwanyenye, kwamba wewe kazi yako ni kufundishwa na kutumikiwa na ushiriki katika kazi yoyote kwa namna yoyote ile katika kuujenga mwili wa Kristo. Kweli umeisikia ya Kristo, umechukua hatua gani kwenda kuwashirikisha wengine hiyo kweli ya Kristo? Umefahamu sehemu ambayo inafundisha mafundisho ya Kristo, vipindi vya Neema na Kweli. Je, umechukua hatua gani kwenda kuwahamasisha wengine ili na wao waweze kukutana na hiyo kweli? Je, umechukua hatua gani ya kuingia kwenye maombi? Unasema nimeenda nimewaambia wamekataa. Okay, wamekataa. Unajua kwa nini wamekataa? Kwa sababu fikra zao, akili zao zimetiwa giza na ibilisi, na ibilisi amegeuza mioyo yao wasiamini injili. Je, umechukua hatua gani ya kuingia kwenye maombi kwa ajili ya huyo ndugu ama kwa ajili ya hao watu, ili kuomba macho ya mioyo yao yatiwe nuru ili waweze kugeuka na kubali kuisikiliza injili? Kuna watu wengine wanakubishia, sio kwa sababu ni wao wanakubishia, ni kwa sababu ya mapepo yaliyoko ndani mwao ndio yanayokubishia wewe na wewe hujui. Je, umechukua hatua gani ya kuingia kwenye maombi? Usiniambie tu kama nimewaambia hawataki, nilimtumia linki alafu akaingia akatoka baada ya siku moja. No, no, no. Ulichukua, baada ya kutoka ulichukua hatua gani? Je, uliingia kwenye maombi ukaamua kufunga siku moja, siku mbili, tatu, ukaamua kuomba kwa mzigo kwa ajili ya huyo ndugu, alafu baadaye ukamfuata tena ukamwambia ndugu, kwa nini ulitoka? Nataka ujiunge tena, utasikiliza kweli itakusaidia. Ulichukua hatua gani? Je, jirani yako umechukua hatua gani? Yule unayefanya naye kazi ofisi moja, umechukua hatua gani kumshirikisha hiyo kweli? Na wala sio ngumu tu kumwambia kuna mafundisho haya, naamini haya mafundisho ni sahihi. Muelezee jinsi ambavyo yamebadilisha maisha yako. Mpe ushuhuda wa kwako kwanza. Muelezee nilikuwa naamini hivi, matokeo yangu yalikuwa ni sifuri. Baada ya kujifunza nimeanza kuamini hivi na matokeo yangu sasa hivi ni mazuri. Kwa kweli tangu nimeanza kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, maisha yangu yamebadilika. Kwa hiyo ndugu, nakualika na wewe usikilize. Mwanzo unaweza kuona kama ni magumu vile, lakini sio magumu. Na kuhakikisha ukishayaelewa utaingia katika uhuru wa ajabu ambao Kristo alituletea. Je, umechukua hatua gani? Kwenye hilo kanisa uliloenda unashiriki? Kuna watu wengine wanakuja wanasema, mimi nimekuja kwenye kanisa, mchungaji hajanipangia kazi, hajapangia cha kufanya. Wewe ni mvivu. Mchungaji kama ana akili timamu hawezi akampangia mtu ambaye hajasema kwamba anataka kufanya kazi. Kwa Mkristo yeyote ambaye ana akili timamu, amekwenda kwenye kanisa, amekwenda kwenye kusanyiko, ameingia, ulitakiwa uchukue, aidha tafuta kiongozi. Kama huwezi kumuona kiongozi wa juu, tafuta kiongozi mwingine wote. Sema, mtumishi, nimekuja, Mungu ameleta kwenye kanisa hapa, mnataka nisaidie vipi? Kuna shughuli gani ya kufanya? Alafu utaambiwa kitu cha kufanya. Unaweza ukaambiwa uwe mhudumu siku ya Jumapili kwenye ibada, ama unaweza ukaambiwa kwamba kuna nafasi ya ushemasi, ama unaweza ukaambiwa kwamba kuna nafasi ya usafi, unaweza ukaambiwa kuna sehemu ya maombi, unaweza ukaambiwa tunatafuta watu wa kuabudu. Kuna kazi nyingi ambazo unaweza kufanya kanisa. Unaweza ukaambiwa kwamba tunataka watu wa kwenda kushuhudia, watu kwenda kupeleka habari njema, watu wa kwenda kupeleka vipeperushi, labda tunahitaji kwenda kuprint kitu. Kuna kazi nyingi sana za kufanya katika mwili wa Kristo. Lakini wewe umekaa unasubiri mpaka uambiwe. Unajua kwa nini umekaa unasubiri mpaka uambiwe? Kwa sababu ndani mwako bado una kiburi cha uzima, bado umejaa majivuno, bado umejaa maringo. Unajiona kama vile wewe sasa ndio Mungu mwenyewe, kwamba wewe sasa Mungu mwenyewe anatumikia watu. Anayetaka kutumikiwa bila kutumikia wengine ni ibilisi peke yake. Ibilisi hatumikii watu. Ibilisi anatafuta kutumikiwa muda wote. Lakini angalia Mungu wetu alivyo. Mungu wetu sio tu kwamba Yesu tunamwabudu, lakini Mungu wetu pia anatumikia watu. Angalia, alichukua mwili akaja katika damu na nyama. Angalia jinsi ambavyo Bwana Yesu aliosha watu miguu. Wewe unamwangalia tu kwamba Yesu wa Nazareti aliosha mitume miguu, lakini ungemwangalia pia kwamba Kristo mwana wa Mungu ambaye ni Mungu alipiga magoti akawa anaosha watu miguu. Sasa kama Mungu aliweza kuosha wengine miguu, akaweza kuwatumikia wengine na akatuagiza kwamba yeye amefanya na sisi tunatakiwa tufanye, nikuulize, tangu umeingia kwenye hilo kanisa, tangu umeingia kwenye hiyo huduma na ukafundishwa ukajengewa uwezo, je, unashiriki kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba unajenga mwili wa Kristo, kwamba unahakikisha hiyo huduma inasonga mbele na kuweza kufikia watu na hiyo message ambayo huyo mtumishi amepewa? Ama na wewe umeingia kwenye hilo kanisa, umeingia na maono yako? See, haya ndo matatizo tulionayo na Wakristo siku hizi, kwamba wewe umeenda hujamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini umenipeleka kwenye kanisa A? Kwa nini umenipeleka kwenye huduma B? Muulize. Na ukienda pale maana yake ni kwamba anataka umsupport huyo mtu kiongozi aliyoko pale. Maana kuna kazi ambayo anataka ufanye, utaifanya kwa muda gani? Yeye Mungu ndiye anajua. Kuna watu wengine wanaenda kwenye kanisa wanakaa miaka miwili mitatu, baadaye Bwana Yesu anasema imetosha, kazi yako niliyokuitia hapa imeisha, songa mbele. Na wanasonga mbele, na wengine wanakuja na yeye anaenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo nataka ujiulize hivyo, wewe unashiriki kwa kiasi gani katika kujenga mwili wa Kristo? Na kama uko kwenye kanisa ambalo alikujengea uwezo kushiriki katika kazi ya kujenga mwili wa Kristo, unafanya nini hapo? Kwa nini hujarudi kwa Bwana Yesu kwenda kumuuliza? Na kama wewe ni mtumishi, mtume, nabii, mchungaji na mwalimu, okay, Na mwinjilisti, unafanya kazi gani katika kuwajengea watakatifu uwezo ili waweze kujitegemea wenyewe, ili waweze kushiriki katika kazi ya kujenga mwili wa Kristo? Unawajengea uwezo wa kiasi gani? Hasa inawezekana umenisikiza sema, mwalimu nimekusikia, mimi nataka kushiriki katika kazi ya kujenga mwili, katika kazi ya Mungu. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo yatoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.